Guys, kama kawaida karibuni tena. Leo tuko na Sparta K2 Kenya na ametutembelea leo na kona story yenyewe nataka tu usikilize because utajiuliza Sparta ulifikaje hapo shwari Sparta. So karibu sana, karibuni wale wenye hawaja subscribe, please subscribe to Sparta K2 Kenya. Welcome Sparta.
Ni Sparta K2 Kenya, alafu naweza pita nao.
Oh, of course.
Nipite na Jemo akiwa hapo Katani, big up na watu wako. Kiingia Kangundo na gotia Mama Devi, Mama Recho, Baba Recho, wote big up manze na Walomboto Desto na Kulomboto. Okay, story ilikuwa hivi. Muendanga kwa huyo dem ushago. Ilikuwanga niuendanga before hiyo scene ifanyike, unacheki. So muendanga kwao na naenda kuangalia huyo kijana, ndio hiyo nimekutana na shosho wake. Shosho wake unajua ananichapiaje? Umekaa kijana wangu. Ukikuja next time wewe kuja na msichana. Mimi namwambia shoshi, hata ni venye tu alikuwa busy, mimi nitakuja na yeye. Sasa si mimi urudingi huku. Siku moja ndio huyo MCA Jemo ashanitia mboka, si mimi nishaenda. Nishafanya hiyo mboka. Sasa ile harakati ya kurudi ni ugongana na ule dem akitoka wera, ilikuwa asubuhi kitu saa 2 hivi. Mimi namshoaje? Shoshi amesemaje? Tukiteremuka siku ile nitateremuka nisiende peke yangu, unaona? Alafu namshoaje? Mi hata ile bed nishaianza. Ananiambia ni sawa. Alafu namwambia si unajua hiyo ni double decker, utanisaidia kubuy mattress ya chini moja. Ananiambia ni sawa, ni sawa. Like 2 days hivi imepita hivi. Mi huonanga vifunguo hapo tu kwa duka yenye nafanya job, vifungu za keja. Mi huchukuanga hizo vifunguo nateremuka. Kufikanga hivi na jaribu kufungua hivi, inakataa. Sasa unajua ni saa 2, inabidi nimungoje. Unaona? Nimekaa hapo hivyo, namngojea. Ikafika hadi saa 2:30 hivi. Alafu nikiingianga niko nimeachanga mtoi mwingine hapo nje juu ana kibanda. Sasa yeye huyo mtoi anaangalianga mama yake hapo. Customer akikuja anaenda anaita mama yake. Si imesha nini?
Mike, ngoja kidogo, 1 minute. Sawa, tunaweza endelea.
Sasa si mtoi alikuwa amekaa hapo nje. Yeye anaangalianga mama yake kibanda. We saa 2 hivi na nusu huwa anaambiwa na ule mtoi, wife anafikanga hivi. Ule mtoi unajua anamwambiaje? Ule mtu wako ashafika kwa hapo ndani.
Ashafika.
Unajua demo anafanyangaje? Au kaa hapo nje. Bala ende angalie kwanza ni nani ako hapo ndako ndani.
Ako ndani.
Alafu kidogo kidogo ndio amekaa hapo nje. Unajua hiyo okay, hapo ni kaploti kako. Alafu hiyo ploti ni kagorofa ka first floor hivi. Lakini hiyo ploti vile imetengenezwa kuna ka stairs katikati ka kupanda huko juu. Alafu kanjia, alafu sasa hiyo nyumba yetu tulikuwa tunakaa sasa iko pale mwisho. We. Si ndio ameshaambia mtu wako ndio huyo ako hapo ndani, ndio mama ameshakuja sasa, baadaye enda angalie mtu wake. Sasa ile ni kama ako na ile kiburi.
Oh.
Sasa yeye anakaa na huyo mama wakipiga story. Mi natokanga hivi nampata hapo nje. Unajua mimi sasa nimetoka kwa ploti ndani kwa nyumba. Ananiona. Ashaniona hivi anaendelea tu kupiga story. Hata shughuliki. Na tujaonana ndio tunaonana hiyo masaa. Sasa mimi nampigianga hesabu zingine hapo. Nashindwa. Sasa udema anibeba.
Nakubeba ufala ama nini?
Mi unajua mi ufanyaje? Mi huenda namwambia, hebu nipatie kifunguo. Ananiambia hapana, kifunguo ya nini?
Namwambia si nipate kifunguo. Na sasa nimebonda sasa, nimekasirika sasa. Juu naonanga wewe sasa venye unanibeba wewe, wewe unanibeba ufala.
Mm.
Sasa nilijua ni kukupimia, niko nampimia.
Mm.
Juu najiuliza, kama si nimefika hivi alafu hutaki kunijaa kifunguo. Alafu unajua zangu zilikuwa zishakatanga kufungua.
Mm. Ah.
Lakini kifuli ni hiyo moja, sijui kwa nini. Sijui hiyo siku ni maswara gani zilikuwa. He. Si mimi nimeendanga nipe kifunguo. Sikupei, si unajua tu vile venye wasichana wanaongeanga, sikupei.
Mm. Mm.
Mimi nawaambia nijenge kifunguo. Hapana. Mimi hushikanga ile bag yake juu mimi najuanga au kwa na kakibeti hivi.
Mm.
Juu mimi najua kifungua naekanga hapo.
Mm.
Mimi hushikanga ile bag hivi. Na yeye anailalia hivi. Sasa na mimi nataka kutoa bag nitoe kifunguo hapo ndani.
Mm.
Na yeye hataki. Kidogo kidogo ndio hiyo nimemwachilia, ndio ameenda kwa kaduka kaingine hapo.
Mm.
Kulikuwa na kaduka tu hapo nje
Oh, kaduka kako.
ni kaduka ka neighbor, anauza mandazi, anauza unga, yani tu chakula chakula.
Oh. Ah. Mm.
Mi hufikanga, mi huenda au huendanga hapo na mimi namfuata namwambia, mimi nataka tu nje kifungu. Hapana, sikupei kifungu. Mimi nashikanga tena ile bag hivi. Sasa ile harakati ya kutoa hivi kifunguo anategwa anaanguka. Mimi namwachanisha. Sasa unajua sasa nimesha jam.
Mm.
Naenda kwa ile nyumba napiga ile mlango buti.
Mm.
Puh! Tunajua hizi buti, hizi mlango za flash door hizi zikwangi strong.
Aha. I know.
Ni upiganga buti. Puh! Na naingia ndani.
Mhm.
Kuingia ndani hivi kwa hiyo nyumba unajua si hizi kamera zetu hizi za jua kali, jua kali unapata si kila saa utakuwa kwa nyumba. Alafu tena hizi wera zetu za jua kali unaweza itiwa wera mbali.
Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa mimi nikiitwa wera kama Kisumu nitakata kwenda kazi.
Utaenda.
Nitaenda because kitu nataka ni do, unaona?
Mm. Mm.
Nilikuwa nimekaa kama miezi 2 hivi, sijaienda kwa hiyo nyumba, unaona?
Mm.
Kwanza kwa kurusha macho hivi. Hata kama nimeenda kwa hiyo nyumba, sijakaa kwa hiyo nyumba miezi 2 hivi, si inamaanisha huyu mtu tuongee, tunaongea.
Mm.
Si kuna simu.
Eh.
Nisharusha tu macho hivi kwa hiyo nyumba nishaona unga.
Mm.
Nishachukua ile unga, gas kuvuruta.
Mm.
Nishaeka ile unga, nishaekelea ugali.
Mm.
Nikasema acha ni ugali kiiva hivi, mimi natoka naendea mayai.
Mm.
Alafu sasa pale nje wamama wameshakusanyana. Unajua mimi niko ndani ya nyumba. Mimi sijui nini na happen.
Ah, I know.
Lakini nasikia wasee wanaongea ongea hapo nje.
Mm. Mm.
Ati amesha. Sasa unajua sasa hizo story ishabadilishwa immediately. Ati ashachapa huyo msichana, alikuwa anachapa huyo msichana. Hata amemvunjia sijui macho ine, alafu ati alikuwa amemkalia kwa tumbo, anamwekelea tumangumi hivi.
Na mlango. Ah.
Unaona story, watu kuexaggerate story.
Mm. Mm. Eh.
Sasa story ishabadilishwa hapo. Sasa kila mtu akikuja ati kuna mwanaume hapa ameshika msichana mwingine, amemkalia, amempiga mangumi.
Mm. Mm. Mm.
Sasa kila mtu akipita anataka kuona huyo mtu. Na huyo mtu ni mgani?
Huyo mwanaume.
Unaona?
Mm. Mm. Mm.
Huyo mtu ni mgani?
Mm.
Unaona? Huyo mtu mwenye juu watu wameshai change.
Mm. Mm.
We